Moja kati ya malalamiko makubwa sana ambayo mashabiki wa Alikiba walikuwa nayo kwa miaka mingi ni utaratibu wa kuachia kazi wa star huyo kutoka Kings Music Record Label. Sasa hivi bwana, Alikiba ndani ya mwaka huu wa 2020 design kama vile imekuwa ni tofauti sana kwake, kwa sababu ni mwendo wa bumper to bumper, yani anaachia ngoma hii baada ya miezi kadhaa anaachia ngoma hii. So hivyo ndo ambavyo Alikiba yupo na utaratibu wake kwa mwaka huu 2020. Good news ni kwamba Alikiba ana stock ya nyimbo tatu ambazo zimebaki ambazo zinapaswa kuachia ndani ya mwaka huu 2020. Kwa sasa Alikiba anafanya vizuri na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Mediocre, ambayo ni ngoma fulani, diss track fulani hivi ambayo Alikiba amededicate kwa mahasimu wake ambao amekuwa akichuana nao kila siku kwenye biashara yake ya muziki. So kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Kings Music ndio ambao wametoa taarifa hiyo kwamba Alikiba ana stock ya ngoma tatu ambazo zinapaswa kuachiwa ndani ya mwaka huu 2020. Nikusomee tu kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa rasmi wa record label hiyo ya Kings Music ni kwamba warning, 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 nyimbo tatu kabla huu mwaka haujapinduka. Store ina mizigo mingi sana, tunaweza wagaia Africa nzima, kila mtu mizigo mitano mitano na bado ikabaki. Mona wakaeka na ile ni si chini ya miaka 18, yani ni kitu hatari sana. Shambulieni mediocre kwa fujo, linki kwenye bio, au sio? Huo ndio ujumbe ambao ameandika kurasa rasmi wa record label ya Kings Music ambayo inamilikiwa na Alikiba. By the way, admin wa Kings Music sasa hivi bana amekuwa naye amechangamka sana sasa hivi, yani ukisoma caption zake najua unakuwa excited sana. Ni mara nyingi amekuwa akiandika vitu fulani ambavyo kiukweli vimekuwa interesting kwa watu, na kiasi cha kwamba watu wanahoji kwamba hivi admin wa Kings Music ni nani, kwa sababu amekuwa anaandika vitu fulani ambavyo unaweza usitarajie kwamba kwa jinsi ambavyo Alikiba amekuwa akiendesha game yake kwa miaka yote anaweza kuandika hivyo kupitia kwenye page rasmi ya record label hiyo. So good news ndio hiyo kwa wapenzi wa muziki na burudani kwa ujumla nchini Tanzania, haswa mashabiki wa Alikiba, ni kwamba mwaka huu kuna nyimbo tatu zimebaki ambazo Alikiba anatarajia kuziachia kabla ya mwaka 2020 kupinduka. Asante sana kwa kuwa nami kwenye E-Trending ya Rick Media. Hii ni sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Lifeline Technologies, bila kuwasahau Tecno Camon 15, simu mpya na bora kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, I'm out.